Pamoja na kuwa amesimama kufanya shughuli za kimuziki kwa sasa, mwanamuziki Vanessa Mdee ameijia juu kampuni ya kusambaza muziki ya Mziiki na kuituhumu kukwepa kumlipa pesa yake anayodai kwa muda mrefu. Vanessa Mdee amebainisha hayo kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo ameandika maneno haya hapa: Jamani, pesa ya muziki zinapatikana kwa shida kweli kweli na wasanii, kuanzia kubuni hadi mpaka ifikapo kwa wananchi. Tafadhali Mziiki, nawaomba mnilipe pesa zangu kwa makubaliano tuliyonayo. Nimejaribu the professional way na timu yangu, sasa imefika hatua ya nyie kutokujibu. Umeelewa bwana? Huo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza wa Vanessa Mdee kupitia ukurasa wake wa Twitter. Lakini Vanessa hakuishia hapo, akaposti ujumbe mwingine pia akaandika kwamba na kama unawadai ni ruksa kudandia tweet yangu, tuache kabisa masihara na vijisenti vyetu ni zetu. Afu akawatagi Mziiki. Pamoja na kuweka wazi hayo, Vanessa Mdee hajafunguka kiasi anachowadai kampuni hiyo ya muziki inayofanya kazi na mastaa mbalimbali Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Kama unakumbuka vizuri, ni mwaka jana kama sikosei, Diamond Platnumz alisaini dili nono kabisa la zaidi ya bilioni 10 kutoka kwa Mziiki ambao wao wanahusika na distribution ya nyimbo mbalimbali za wasanii. Of course Mziiki wanafanya kazi na wasanii wengi sana Afrika Mashariki kama vile Alikiba wanafanya kazi na Harmonize, wanafanya kazi na Diamond Platnumz na wasanii wake pia. Hao wote wanafanya kazi na Mziiki. Yes, so Mziiki bana wana jambo la kujibu hapa kwa Vanessa Mdee, na sasa hivi inasemekana kwamba wameacha kabisa hata kumjibu. Vanessa anachotaka ni mkwanja wake, pamoja na kwamba amekaa pembeni kwenye muziki, ila kwenye swala zima la pesa basi anatakiwa kuzipata.